Kwa muda sana, kuanzia 2018 mpaka leo uamuzi umetolewa, na mimi nasema kwamba ni haki imefanyika kwa sababu Monica amepata haki yake, kwamba imejulikana mtu alifanya makosa akamtoa uhai. Maribe hajapatikana na makosa, na pia wameangalia wakasema kwamba huyu jamaa tukimfunga na ako na biashara, serikali haitapata pesa kwa biashara zake, tumpatie tu miaka 3 ndani ya jail, kwa sababu murder case unafaa ufungwe maisha, si kweli? Lakini amefungwa miaka 3 peke yake, so tusilaumu mahakama. Asante Bwana Spika.
Omosh Jakababa, 1 hour. Nitaanza na mada ya Kingpin ya Western. Kingpin ni moja tu peke yake Kenya mzima. Kingpin ni moja Kenya mzima. Kingpin ni moja tu peke yake. Kingpin ya Western ni moja. Kingpin ya Wajaluo ni moja. Kingpin ya Wakamba ni moja. Kingpin ya Wakisii ni moja. Kingpin wa Kikuyu ni moja, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyo ndio kingpin. Kingpin ni moja. Kingpin ni moja. Hapo nimetoka na nimeongea kama Mluhya, nimeongea kama Mluhya. Kingpin yetu kama Waluhya ni Raila Amolo Odinga. Wewe kama uko na yako, hiyo ni yako. Nitaenda kwa mada ingine. Hapo nimetoka mambo ya kingpin, hii ilete unga kwa meza. So Mr. Speaker, nimesikia ati William Samoei Ruto ameenda kukopa pesa nje. Inafaa tuongee vitu kama hizo, sio vitu za kingpin. Ili ilete unga kwa meza. Oh. William Samoei Ruto ameendea pesa nje, analeta pesa Kenya. Ruto ameendea pesa nje, ameendea pesa hata ikuwe 1 million, Ruto ameendea, ikuwe 500,000, ikuwe 150 million, bado hakuna kitu itatusaidia nayo, ni deni tu anaongeza. So William Samoei Ruto, mahali huko, kopa pesa zaidi, ujijenge nayo, jenga nyumba zako, nunua magari, lima nayo, juu 2027 unaenda nyumbani. So wewe kopa pesa, fanya nayo vitu zako. Honorable Raila Amolo Odinga, agumo sirikal, agumo kidi kibudi, agumo ng'ama tho agwonyre, aguom thuon gweno pong' to piel e ot, aguong' mon gombo kothe. Naongea 1 hour. Aguom mon gombo kothe, aguom yuru mito siemi. Bwana, bado naongea kwa Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia Wakenya Raila Amolo Odinga ni nani? Speaker, unanisikia vizuri? Hiyo bado ni baba. Nitaanza. Raila Amolo Odinga Kwach, Raila Amolo Odinga Kidi Kibudi, Raila Amolo Odinga Ter Kiteng, Raila Amolo Odinga ng'ama tho ok gwonyre, Raila Amolo Odinga mon gombo kothe. Tuongee tu kweli. Wewe unafikiria Wakenya wangapi wanasema tu ai, Raila angekuwa baba yangu? Wangapi? Hata mimi saa nyingine huwa nalaumu mama yangu. Nakaanga chini hadi saa hii mimi Omosh wana hawa ati baba yangu ni Raila Amolo Odinga. Piga tu hesabu hadi sasa baba yako sio William Samoei Ruto. Wewe sana president mwenye kuna watoto 11 kitambo zaliwe. Kenya ndio president ya Kenya. Akona mtoto hivi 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 11 Kenya. President ya Kenya. William Samoei Ruto akona watoto 11. Honorable Raila Amolo Odinga President 2027 mwenye tutampigia kura na raundi tumesema tutaibiwa. Kura ya Raila Amolo Odinga tutalinda vizuri kulingana na venye uchumi iko. Jana nimekuwa Sugoi kwa kina William Samoei Ruto. Nilikuwa nadhani huko Sugoi wananunua unga shilingi 8. Kumbe hata wananunua unga 200. Mimi nilikuwa nadhani President William Ruto akiwa kwa president, oh, watu wakale wote kama unalipa school fees 200,000 atakukatia unalipa 50,000. Lakini nimepata sisi wote tunaumia. So mwenye anaweza kuwa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nimeanza campaign. Hata ukiangalia hii nguo yangu imeandikwa punda imechoka, ama haijaandikwa? Na mimi sio punda.
Mimi sio punda, Wakenya sio punda. Ni wewe mwenye ulisema si uchawi, ni maombi. Mulisema si uchawi, ni maombi. Tukasema president ni Mungu, akatoa kitambo Uhuru Muigai Kenyatta, Jomo Kenyatta, Moi walijenga club State House. Venye Ruto alikuwa president akabomoa, akajenga kanisa. Tukasema bas, president ni pastor. Tulikuwa tunaambiwa Uhuru alikuwa mlevi. Tukasema ati president imetoka kwa mkono wa mlevi imekuja kwa mkono ya pastor. Tunasema leo bila uoga tunataka president mlevi, sio president pastor. Eri mlevi alikuwa sawa kuliko pastor. Uhuru alikuwa mlevi, Uhuru alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anavuta bangi,
Pasta ni mchawi. Mlevi roho safi.
lakini alikuwa roho safi. William Samoei Ruto ni pastor. William Samoei Ruto ni bishop. William Samoei Ruto ni kila kitu, na Wakenya wanaumia na ni bishop. So Kenya ilikuwa mkono mzuri upande ya mlevi kushinda Kenya. Saa hii president ya Kenya ni bishop William Samoei Ruto. Watoto wengi waendi shuleni, na Ruto anakuwa anakutana watoto kila siku na anasalimia kwa gari, habari zenyu, na anapita. Hajauliza ati kwa nini mjaenda shuleni. Serikali ya William Samoei Ruto. Na wewe umekaa mahali ati unasema William Samoei Ruto hadi 2032, shame on you. Ukisikia mtu ana support William Samoei Ruto, kitu ya kwanza inafaa pelekwe Mathare apimwe kama ako na akili mzuri.
Kichwa yake si mzuri.
Ya
Kichwa
pili sio Mkenya. Ya tatu ni mtoto ya landlord hakuna.
anatoka Uganda. UG.
Haya, naongea 1 hour. Nikimalizia Wakenya wenye walipigia William Samoei Ruto kura, mumeona na macho yenu, mumeona na macho yenu serikali ya William Samoei Ruto, mumeona serikali ya Uhuru Mlevi, Uhuru Mlevi na William Samoei Ruto pastor. Ati sahi uchukue William Samoei Ruto, uchukue Uhuru Muigai Kenyatta, chukue mlevi mwenye anatembea hivi na uchukue pastor mwenye nguo ya white. Tutaenda kwa mlevi, tuache pastor. Juu kulingana vitu pastor atatufanyia pastor. Serikali ya pastor, serikali ya bishop, tumechoka nao. So mimi naomba tu kura ya Raila Amolo Odinga 2027 kwa unyenyekevu. Oh. Tuanze campaign mapema na tunakuja na chama ingine, hatukuji na Azimio. Oh, Stephen Kalonzo Musyoka, Wakamba wenye wako hapa, Wakisii
Waende wakule mudhokoi.
tuna si ati tuwataki, tunaomba tu kura yenu.
Waende wakule mudhokoi bwana.
Stephen Kalonzo Musyoka, tunakupenda sana. Stephen Kalonzo Musyoka, tunakupenda sana, lakini nimeweka lakini, utusupport mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Hapana, waende wakule mudhokoi bwana.
Ikifika 2032 usitusupport, na tukipata 2027, tukipata 2027 tutakusupport 2030, na kama tutapata,
Wakamba hawezi tupanga.
kama hatutapata,
Wakamba hawezi tupanga.
kama kawa lisasi bado itabaki ni moja na president ni moja. Nani anataka kuongea sasa? Nani nikimalizia?